Nataka niwaambie wananchi, tutaendelea kuheshimu wakulima wote, kila mmoja na ukubwa wa eneo lake na mazao yake, na hatutatoa mwanya wa yeyote kuathiri kilimo kwa wananchi ambao wameamua kulima. Najua kumekuwa na mapigano haya ya wakulima na wafugaji kwenye maeneo haya. Tutalisimamia kulinda haki za wakulima na mazao yao. Hatua zilizochukuliwa na waziri wa mambo ya ndani, hatua zinazoendelea kuchukuliwa na kamati ya ulinzi na usalama mkoa, na hatua zinazoendelea kusimamiwa kwa karibu na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya chini ya mkuu wa wilaya ni hatua endelevu za kulinda maslahi mapana ya wakulima ambao kwa miaka yote wameishi kutegemea kilimo. Wazee wangu, mama zangu na vijana wote wa maeneo haya yaliyoibua migogoro ya wafugaji na wakulima, tumeshawaambia wafugaji tunathamini mifugo, tunaheshimu kazi ya ufugaji, lakini lazima wazingatie sheria za nchi. Kila mmoja atafuga kwa uwezo wake wa kulisha mifugo yake, na hairuhusiwi kuwa na mifugo mingi zaidi ya uwezo wako alafu ukaacha inasambaa, kila mfugo unafanya anavyotaka na wewe upo tu, na ukiguswa unakuwa mkali na kutumia chombo ulichonacho kama silaha ya kuadhibu watu wengine. Huko ni kuvunja sheria, haikubaliki na hatua kali dhidi yake itachukuliwa. Jana nimeeleza na vyombo vya habari vimeeleza, na leo narudia, hatutamsamehe mfugaji anayetumia fimbo yake kupiga wakulima huku akiwa amepeleka ng'ombe kwenye shamba la mkulima huyo. Huko ni kuvunja sheria, hatua kali zitachukuliwa dhidi yake. Huku nikijua kwamba tayari athari ishatokea, watu wameshapigana, kulikuwa na uvunjaji wa sheria, hatua kadhaa zilichukuliwa. Hatua hizo wakati mwingine hazikuridhisha wananchi, lakini nataka niwaambie hatua thabiti juu ya yeyote atakayesababisha madhara kwa jamii, hatua kali itachukuliwa sasa. Na mkuu wa jeshi la polisi mkoa, simamia hili na uhakikishe kama kuna mfugaji anaingiza kwenye mashamba ya watu, hatua kali dhidi yake lazima ichukuliwe. Hatuna nafasi hiyo ya kushuhudia wananchi, kundi au tabaka moja likiteseka kwa makusudi tu yaliyosababishwa na tabaka jingine.